Mimi kwa mtazamo wangu nimeona lile lilikuwa ni clear penalty. Bato, endelea kuheshimu mawazo ya kila mtu, lakini pia endelea kuheshimu mawazo yako. Hii itakusaidia.
Dosa, dakika 90 zimemalizika, Simba wanapata ushindi dakika za jioni dhidi ya JKT Tanzania. Charles Ahoua anawainua wana Simba katika uwanja wa KMC Complex. Nadhani tulikuwa wote katika uwanja wa KMC. Umezitazama dakika 90, kwa upande wako umeona nini
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Hakika nimeshuhudia mechi nzuri, mechi bora, mechi ambayo imepigwa katika uwanja wa KMC Complex. Simba haikuni surprise kushinda. Simba haikuni surprise kufanyaje? Kushinda. Mimi niliamini 70% mpaka 80% kwamba Simba atakwenda kushinda mchezo leo. Lakini lazima niwe mkweli na lazima niwe mwazi. Nimewapongeza sana JKT. Nimependa sana JKT namna walivyocheza. Unajua wakati mwingine nilikuwa nawaangalia hawa ni JKT au ni mabingwa wa nchi.
kwa mpira alikuwa anaonyesha?
Hawa ni JKT au ni wana Katalunya. Hawa ni JKT au ni Manchester City. Hawa ni JKT ama ni Barcelona ama Real Madrid. Nimewapenda sana JKT. Na pia niamini JKT kama wakiendelea kuonyesha namna hivyo wanavyocheza, JKT watafika mbali sana kwenye mpira wa Tanzania. Bravo sana kwao, wamecheza vizuri.
Sasa pamoja na sifa zote JKT, unadhani kitu gani ambacho kimewakwamisha leo japokuwa kuondoka na alama moja tu dhidi ya Simba mnyama?
Kwanza lazima tukubali ukubwa wa Simba na lazima tukubali ubora wa Simba. Timu yoyote inapokwenda kucheza na Simba, timu yoyote inapokwenda kucheza na Yanga, watarajia mechi nzuri. Watarajia kwamba wanakwenda kucheza na timu ambazo zina wachezaji quality sana. Hiki ndio kilichokuwa tofauti kati ya JKT na Simba Sport Club. Unaona Simba wanakwenda kufanya mabadiliko kila na maeneo. Unakwenda kuona anatoka Valentino Nouma anakwenda kuingia Zimbwe Shabalala. Ukienda ukizungumzia Zimbwe Shabalala ni mchezaji ambaye ana experience, ana exposure muda mrefu. Lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala ni mchezaji aliyehudumu Simba muda mrefu sana na ana quality iliyokuwa bora sana. Lakini unakwenda kuona sehemu nyingine Simba anakwenda kumtoa Elia Mpanzu, wanakwenda kumuingiza Mutale. Ingawa Mutale hakuwa na mechi nzuri sana leo, na ni kawaida yake wana Simba. Lazima hapa niwaambie, niliwahi kuwashauri sana wana Simba. Niliwahi kusema sana kuhusu wana Simba, usajili wa Mutale ni bora kumchukua Fobi yule msanii. Ni mchezaji ambaye anacheza lakini anajulikana anafanya nini ndani ya uwanja. Lakini unakwenda kuangalia baadhi ya maeneo ya Simba ndani ya uwanja, wanacheza vizuri sana. Ubora wa Simba, uzoefu wa Simba na ukubwa wa Simba ndio umekwenda kupelekea Simba leo kupata pointi 3 ndani ya dakika 90 mchezo wa leo.
Kiwango cha golikipa wa JKT Tanzania umekionaje Dossa? Golikipa wa JKT Tanzania leo umekionaje?
Kwangu mimi ndo man of the match, to be honest. Unajua mimi Bato huwa sipendi zile tabia za hivi hivi. Mimi ninachoona ni sahihi ndicho ninachokifanyaje, ninachozungumza leo. Kama kuna jambo ambalo bodi ya ligi watalikosea, kama kuna jambo ambalo watu watalikosea, wale wanaotoa tuzo ya man of the match kwenda kumchagua mchezaji mwingine asiokuwa goalkeeper JKT. Amecheza vizuri, amefanya save za kutosha, lakini pia amekwenda kucontrol game dakika 90. Amekwenda kufungwa goli. Sisi wazungu tunasema set pieces. Hii set pieces goalkeeper ni 30% kudaka. Lakini mshambuliaji ama kiungo au mtu yeyote anakwenda kupiga set pieces, maana yake ni 70% mpaka 80% kwenda kupeleka mpira wavuni. Kwa hiyo mimi nampongeza sana goalkeeper JKT, kiwango bora, lakini pia amekwenda kuituliza JKT. The way JKT inavyocheza yote unaona imebebwa kuanzia kwa nani? Kwa goalkeeper. Lakini yupo mtu mmoja anaitwa Said Hamisi Ndemla, amecheza vizuri sana. Kuna mtu mmoja amevaa jezi namba 7 JKT, amecheza vizuri sana. Kwangu mimi kongole sana kwa JKT. Kama kuna timu bora kwa siku leo inatoka, kwangu mimi ni JKT.
Kuna watu wanakuuliza, wanauliza, nilikuwa nasoma kwenye comment wakwambia kwamba inakuwaje huyu golikipa kwa JKT afu pale Yanga kuna mtu kama Komeni pamoja na Msheni wapo Yanga, huyu inakuwaje yuko JKT? Watu wanauliza, naona kiwango cha golikipa wa JKT ni kikubwa sana kuliko hata baadhi ya magolikipa ambao wapo katika vilabu vyetu hivi vikubwa, nazungumzia Yanga, Simba na Azam.
Siwezi kusema moja kwa moja, lakini lazima tukubali uwezo wa goalkeeper ambao ameonyesha leo dhidi ya Simba Sport Club. Sijawahi kumfuatilia sana goalkeeper huyo, lakini ni kawaida. Kuna siku, kuna nyakati mchezaji anaamka vizuri sana. Mimi kwangu mimi kwa mechi ya leo hutonaeleza kitu chochote kuhusu goalkeeper JKT. Bravo sana, amecheza vizuri sana. Na mimi namuona kama akiendelea kustili na hii performance aliyoonyesha leo, namuona kati ya Yanga na Simba msimu ujao.
Eh?
Yeah.
Yanga na Simba.
Namuona kati ya Yanga na Simba msimu ujao. Bato, Kuna magolikipa wako Simba wako Yanga, lakini bado hawajafikia uwezo alioonyesha golikipa JKT leo. Tunaweza tukamzungumzia Abubakar Komen, lakini bado kule Simba tunaweza kumzungumzia nani? Ali Salum. Hawa wote ukiwachukua, mimi kwangu mimi namchukua golikipa wa JKT leo. Bahati mbaya sana ligi yetu huwezi kuonekana bora mpaka ucheze Yanga na Simba. Ndio maana leo watu wanaona ni kawaida sana kiwango cha nani? Cha goalkeeper JKT. Lakini on goalkeeper wa leo amecheza vizuri sana na ninaamini kama akiwa na muendelezo huu goalkeeper atakuja kwa Tanzania 1 miaka ijayo.
Goli la Charles Ahoua na mkwaju wa penalty imezua mijadala mipya ukipita sasa hivi, kila mmoja anazungumzia goli hilo. Wapo wanakuambia kwamba pale kama Simba amebebwa dakika za mwisho, mtu mzima kwa anaenda kudhalilika, wanakuambia hivyo. Dossa, umeutazama mchezo, lakini pia uliona ile tukio zima lilivyokuwa linatokea kwa upande wako, ulivyoiona ile ni penalty sio penalty?
Kwangu mimi ni very clear penalty, no doubt. No doubt. Bato, kuna mambo lazima uyaseme ili kuyasaidia maisha ya mpira. Kuna mambo lazima uyaseme ili wakati mwingine tuwape sifa zao marefarii. Kwangu mimi sijaona kosa la refarii. Jamaa amedaka, mwamuzi ameamuru nini? Mkwaju wa penalty. Kuna makosa ambayo mwamuzi alikuwa anayafanya madogo madogo ndani ya dakika 90. Alikuwa anapa favorite Simba kwenye faulu ndogo ndogo, lakini kwenye tukio la penalty kwangu mimi bravo sana kwa mwamuzi. Amekwenda kusimamia sheria 17 za nini? Za mpira. Nampa pongezi sana refarii, lakini pia pongezi yote nawapeleka kwa JKT. Wamecheza vizuri sana. Lakini hapa lazima nizungumze na wana Simba. Kuna baadhi ya wana Simba hawajui mpira. Kuna baadhi ya wana Simba hawatambui nini? Football. Kuna baadhi ya wana Simba wanakwenda kumtukana sana Charles Ahoua. Wakati mwingine mimi nasema, mimi ninavyomwangalia Charles Ahoua namfananisha na mchezaji mmoja anacheza Real Madrid, anaitwa Luka Modric. Huyu Charles Ahoua haonekani kwenye mbwembwe za Onana, haonekani kwenye mbwembwe za Mutale, anaonekana kwenye matukio ambayo hivi sasa timu inafanyaje? Inataka kushinda. Ukimwangalia Charles Ahoua alivyocheza dakika zile alizoingia, kuna baadhi ya wanasimba walikuwa wanamtupia lawama, wanamuona kama ni mchezaji ambaye anapoteza time. Lakini angalia, amekwenda kupewa dhamana ile dakika 90 zote. Amekwenda kutuliza akili yake, amekwenda kutuliza maarifa yake, amekwenda kupeleka mpira wavuni. Bato, sio kila mchezaji anaweza kafunga penalty. Lazima uwaambie mashabiki zako, lazima uwaambie watazamaji wako, sio kila mchezaji anafanyaje, anaweza kafunga penalty. Penalty na watu special. Ndio maana ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji hususan kwenye matukio ya penalty, kwenye tano wao wamepata tano au wamekosa moja. Mimi namuona Charles Ahoua akielekea kuwa mchezaji bora wa msimu huu. Maana yake nini? Maana yake atakuwa MVP wa ligi kuu NBC.
Dossa, mapema sana.
Mimi mtazamo wangu, usitaki mtazamo wangu nifanane na watu wengine. Mimi nimesema kwa namna Charles Ahoua anavyomtazama mimi, nani?
Wewe Dossa.
Nani?
Dossa.
Taja jina. Nani?
Dossa.
Namuona Charles Ahoua akielekea kuwa mchezaji bora wa ligi kuu NBC. Kwa sababu nenda kamwangalia Charles Ahoua. Inawezekana anafunga idadi kubwa magoli ya penalty, lakini nenda kaangalia penalty anaifunga yeye ina tija haina tija. Kuna penalty unaweza ukafunga timu imeshatangulia magoli mangapi? 4. Kuna penalty unaweza ukafunga timu ishatangulia magoli mangapi? 3. Maana yake ni nini? Maana yake penalty haina nini? Haina tija zaidi ya mchezaji mwenyewe kuongeza kari yake ya nini? Ya mabao. Lakini angalia penalty anazozifunga Charles Ahoua. Angalia magoli anayofunga Charles Ahoua. Angalia utengenezaji wa mabao anaofanya Charles Ahoua. Ndio maana mimi nikasema miongoni mwa mchezaji ambaye amekwenda kuibeba Simba kwenye migongo yake msimu huu ni nani? Charles Ahoua. Msimu uliopita alikuwa na binadamu mmoja anaitwa Clatous Chota Chama. Huyu binadamu wana Simba watu msahau. Huyu binadamu wana Simba watu wafanyaje? Wana Simba watakiwa wamshukuru kila wanapolala, kila wanapoamka. Clatous Chota Chama. Inawezekana wao wanamuona Chama ni msaliti kwa sababu ameenda upande wa pili. Lakini historia hii ambayo Simba imekuwa nayo leo hii kwa sababu ya Chama. Historia ambayo ya Simba imekwenda kucheza robo finali mara 7, mara 5, mara 6 kwa sababu ya Chama. Kwa hiyo wana Simba wana kila dalili. Wana Simba wana kila sababu ya kufanyaje? Ya kumwombea Mungu na ya kumshukuru nani? Clatous Chota Chama. Unataka kusemaje?
Endelea.
Sema unataka kusemaje?
Nataka uzungumze na wale wananchi wenzako, mashabiki wa Young Africans ambao waliamini kwamba leo referee kawabeba wana Simba kwa penalty ambayo wameipata. Uzungumze, labda unaweza kuwaambia nini? Maana wanaongea sana, naona kama wananchi hivi.
Wewe bado umetaka kunichonganisha. Lakini lazima ukubali. Mpira ni mchezo wa wazi. Na kwenye mpira kila mtu ana maoni yake. Lakini ukiacha na maoni, kila mtu ana nini? Ana mtazamo wake. Mimi mtazamo wangu nimeona nini? JKT leo wamekuwa bora zaidi ya nani? Ya Simba Sport Club.
Lakini mimi kwa mtazamo wangu nimeona lile lilikuwa ni clear penalty.
Pena.
Bato, endelea kuheshimu mawazo ya kila mtu, lakini pia endelea kuheshimu mawazo yangu. Hii itakusaidia. Wakati nawaangalia JKT walikuwa wanakumuisha ile Barcelona ya Xavi, Iniesta, David Villa.
Kwa napigwa nyingi.
Umewahi kuiangalia hiyo? Ya mtu mmoja anaitwa Busquets. Angalia JKT wanakwenda kufanya substitute, anakwenda kuingia Mateo Anton, anakwenda kuingia nani Hassan Dilunga. Mechi inabadilika, watu wanapeana pasi kama wanapeana nini? Pesa. Kwangu mimi JKT walikuwa bora, kwangu mimi JKT leo wanastahili kuwa timu bora kuliko Simba Sports Club. Lakini pia lazima tuwapongeze wana Simba kwa kuwa wamepata alama tatu muhimu. Alama tatu hizi zinakwenda kuwasogeza Simba juu zaidi. Maana yake ni nini? Wanakwenda kumwacha mpinzani wao alama hizi. Kwa hiyo kesho kuna kwa mchezo wa Yanga dhidi ya Tabora.
Tabo na Dodoma.
Naamini pia mchezo utakuwa ni na Dodoma Jiji hapa. Naamini mchezo utakuwa ni mgumu, lakini kipaumbele cha kwanza tunampa Yanga. Lakini naamini Yanga pia anakwenda kupata homework kama waliopata Simba leo. Nimewapongeza sana JKT na nimewapenda, na pia baadaye nitakuwa mtulivu kumsikiliza afisa habari wa JKT. Nani? Masau Bwire atasema nini?
Bwana, shukrani Dossa.
Asante sana.
Tutaonana baada ya mchezo wa kesho wa Yanga dhidi ya Dodoma. Dodoma dhidi ya Yanga.
Tuombe Mungu, tuombe Mungu na tuombe uzima. Kila jambo Mwenyezi Mungu anapanga. Tunaweza sisi tunapanga tufike kesho, lakini kwa kadari za Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sisi tusifanyaje? Tusifike. Kwa hiyo yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo tuko hai, lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nini? Ya kufika siku ya kesho na siku nyinginezo. Bato, waambie watazamaji wako na watakia heri ya mwaka mpya, heri ya nini?
Christmas. Shukrani.
Asante sana.